Moja ya jambo ambalo limeweza kuwashangaza wengi, lakini pia limekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni la mwimbaji na star wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Harmonize. Amewasili nchini Tanzania akitokea Marekani alikoshinda tuzo tatu za AEAUSA ambazo ni Artist of the Year mwaka 2023, Best Music Video yani ya Single Gain na King of the East, lakini pia Afro Bongo Flava. Jambo la kushangaza pia tena, viongozi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wakiongozwa na katibu mtendaji Dr. Kedmon Mapana kwa kushirikiana na timu ya Konde Gang wameshirikiana kumpokea airport mpaka sasa hivi hapo Kariakoo kwa ajili ya kupokea hizo tuzo na kuona umuhimu wa viongozi pia kuweza kushirikiana na wasanii kusupport kile ambacho wanakifanya au vibana. Amepata tuzo tatu, lakini pia ni lazima kumsupport kama hivi serikali inavyofanya ili kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na kwenda kwenye mahara pake.